Chukua sasa simu.
Haya, eka nini yako, eka account umpe, akutumie hiyo pesa 500,000.
Mm. Mpatie. Eka tena password yako kwa hiyo. Kwa hiyo nini inahitaji tena password nipatie tena. Mm.
Na natetemeka mkono.
Natetemeka. Mama anatetemeka mkono kwa nini? Umekula?
Niliogopa sana
Daktari si mzuri.
Mm.
Daktari si mzuri.
na sitaki hiyo maneno.
Ati nani?
Daktari we.
Daktari si mzuri.
Daktari ni
Mimi sitaki mchezo wakati
Hello, what's up my good people? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe and ume turn on notification anytime na post unapata video unaenda una watch. So guys, you're back again and welcome. Watch kenye inaendelea. Like kama huja watch my previous video, go and watch it so that you will understand what is going on. So as you all can see, tuko na Mama Ken, tuko na Ken, tuko na daktari na tuko na Ann. So everything ya Ann ni lazima irudi, na I will assure you that Ann atapata justice tukiwa na daktari hapa. Ukaje Ken?
Wacha kwanza nitoe viatu.
Viatu zimefanya nini?
Ko fit. Ko poa.
Sawa. Ukaje madhe?
Mimi niko poa.
Naona una smile, so you have something good maybe. I don't know. Hata unajua anything nini imekuleta hapa? I know you don't know. Ukaje daktari?
anajua hawezi jua, lakini already ana anticipate kuna mawazo ako nayo, anafikiria fikiria. Ya mimi ndio nimefanya, nimetaka akuje hapa ndio tuendelee na hii maneno tumalizie haraka kwa ajili ya shughuli ya huyu dada.
Ann ukaje?
Mi nitakuwa sawa sasa, pesa zangu nikirudishiwa kila kitu ikiwa sawa.
I know, usijali, everything will be all right. So ukaje daktari?
Mm. Mm.
Tell us, eh?
Mm.
You ulisema tuite madhe, na by the way, kama huja watch the previous video, Ken vile alipanishiwa aliweza kuongea, alikuwa na kiburi sana but aliweza kuongea akasema madhe ndo alikuwa na pesa. So madhe ako hapa. Na by the way, sisi tunafanyaga kitu, yani we want to see it. Yani tusikie kutoka kwa huyo mtu, tusifanye kitu kama hayuko. So that's why she's here, Mama Ken. Daktari, unaona mama
Ati mtu akiwa analeta kiburi penye daktari yako.
tunashindwa sana.
Hiyo ni upumbavu, lakini ile kitu najua wakati mtu bado hajajua mahali amekanyaga na anaweza kuleta huo mzaha, lakini wakati mimi nimeanza kazi yangu, sitakangi kurudi rudi nyuma ama kujirudia rudia saa yote. Leo nimesema huyu mama hakuwe hapa, na kwa ajili ya huyu dada alihitaji kujua mwelekeo, lakini ningesema hata nifanye hizi vitu ningefanya kule peke yangu na nimalize, lakini sasa itakuwa na haki gani? Itakuwa na haja gani? Manake hawa wako hapa wanahitaji kushuhudia, na kuna watu wanataka pia kujua hii story inaendelea aje, lakini cha muhimu amekuja. Mama, habari yako?
Mzuri sana.
Habari yako? Mbona unaongea ni kama
Hapana, mimi sina ubaya daktari.
haujachangamka?
Niko sawa,
Uko sawa?
Anakuogopa.
niko sawa, lakini naogopa.
Mm. Yeah.
Ati anaogopa but anaona ni kama hataki kukosea hata kidogo.
Hapana, kiburi ndio kisikue juu. Mm. Ti amri, fanya kile unaambiwa. Sheria yangu ni moja tu, ti amri, fanya kile unaambiwa, fuata maelekezo, mambo itakuwa sawa. Na huyu kijana unafaa umlee kwa njia iliyo sahihi, wacha kumpeleka kwa njia zisizofaa, na umeweza kumuonyesha tabia ambazo wewe kama mzazi haufai kumueleza. Wewe ni mzazi, unafaa kuwa unalea mtoto kwa njia iliyo sahihi, sio kumuonyesha mambo yasiyofaa. Naona kama sasa mmeanza kufanya ukora. Huyu dada ako hapa, ametoka safari, hata hajapumzika, alikutana na huyu ili aje alakiwe vizuri, mambo iwe sawa. Lakini sasa mmekoroga, mambo imekuwa mingi, na mimi kama daktari sitakubali na sitaki kupotezewa muda.
Mmeniletea hizi mambo yote. Hapana, mimi sikuwa na ubaya, mimi sikuwa na ubaya ukweli daktari.
Subiri kwanza, sijasema uongee. Tuliza. Mimi kile kimefanya nikulete hapa ni huyu kijana wako alileta hapa title deed, akasema ilinunua na pesa fulani, kiwango fulani ya pesa. Ni kweli?
Mm. Yeah.
Ulisema pesa ngapi?
Mara ya kwanza, mara ya pili.
Ati kuna mara kwanza na mara pili.
Nilisema mimi sitaki kuuliza maswali mingi mingi. Alileta hapa hivi title deed akatueleza pesa zisizo sahihi. Huyu dada akisikiza.
Na mimi swala hilo limefanya nikakasirisha sana, nikasema uje hapa na wewe basi ili muweze kurudisha hela zile zilikuwa zimebakia juu. Maanake ulitoa pesa ngapi zote kwa pamoja ukimpa huyu?
2.1 million.
Sema kwa sauti, ongea tu vizuri.
2.1 million.
Alikuwa afanyie nini?
Anunue shamba na aanzishe foundation ya nyumba.
Ununue shamba na uanzishe foundation ya nyumba, hata pale hakuna nyumba. Na hawa walitaka kufanya uporaji ili wafanye kwa ubinafsi. Unaona, huyu alikuwa anatumiwa pesa na huyu ili asaidie yule mama.
Anajua.
Alienda kufanya na wewe ukiwa mmoja wao mkaanza kukula pesa za huyu ili mjifaidishe bado, na isizidi mkaongezea chumi zaidi, mkapitisha kiwango zaidi, mkasema tena pesa za shamba na title deed tena mweke tena mfukoni mwenyu, mkajilimbikiza. Mkasema sasa atafanya nini? Hakuna mwenye ataenda kwa hii dunia, sijui Mungu yuko. Na yule Mungu mwenye sisi tuna serve sasa hii ndiye atafanya hii kazi. Na sasa hivi mama, nataka unisikize kwa makini. Na sitaki mchezo.
Nimesikia.
I don't want jokes, sijui nini, hapana. Unanisikiza vizuri?
Nasikia daktari.
Unanisikiza vizuri? Kijana, unanisikiza?
Nasikiza daktari.
Nakusikiza daktari.
Unanisikiza vizuri?
Nakusikiza.
Nataka uweze kurejeshea huyu dada pesa. Tiana, vile umefuatilia hii kesi, hawa wanahitaji kufanya nini?
Rudisha tu hiyo pesa juu that's what we are supposed to do. Mrudishie tu Ann pesa zake.
Haina haja tukaa hapa tukazungumza
At this point,
Pesa madhe, daktari, acha niulize madhe kitu.
sana wakati unajua la kufanya.
Madhe, kijana wako alikupea pesa
Mimi alinipea 500,000.
500,000. So
Na hiyo pesa hata hakuniambia pahali ametoa. Sasa na mimi nikaanza juu nilikuwa nimemwambia kama ako na kitu kidogo, sasa mimi ninataka kuanzisha biashara. Na hiyo pesa hata sijaitumia, niko tu nayo.
Wewe ngoja mama, acha kutueleza mambo kwa ngoja kwanza.
lakini hata mom,
Mama, acha kutueleza mambo kuficha ficha. Huyu kijana akiwa na pesa wewe unafuatilianga, unamuulizanga kila siku. Hii ni ngapi umetumia? Wacha kutueleza ate hujui mahali alitoa na ni kijana wako na unakula pesa yenyewe. Unakula pesa yenye hujui imetoka wapi? Uko na hakika unakula pesa? Wewe ni kijana, nikuulize, huyu mama yako mzazi anasema hajui penye pesa zilikuwa zinatoka, ni ukweli?
Lakini daktari na mama, hizi pesa tunajua, si unajua pesa zinatoka. Kila kitu unajua penye hizi pesa.
Sitaki waanze kunifanyia ukora ukora hapa hivi. Tunataka tumalize maneno maanake niko na kazi mingi sana ya kufanya
Ndio namueleza. Ndio namueleza.
ajui
ili niende nifanye kazi zingine tafadhali.
Tulia kwanza.
Na sasa sitawaomba.
Tulia.
Tafadhali tufanye kile kimetuleta hapa mara moja.
Rudisha tu pesa. Rudisha madhe.
mimi
Mimi sina ubaya.
Rudisha, sawa.
at this point hata sitaki, hata I don't consider you. Mkae mkijua by the way, tukimaliza hii mambo yote, mimi there's no calling me. I do not consider you as my family. Si ni pesa mlikuwa mnataka? Sasa hivi mtanirudi, mimi nataka pesa yangu ya shamba. Hiyo ingine si mko na tamaa mingi sana. Na nilikuwa na kuheshimu kama mwanamke, lakini mamangu hata mzazi na mtoto wangu jamani.
Mimi sikuwa na ubaya na wewe Ann. Venye tu uliletwa za ile uliletwa na Ken kwangu na akaniambia atakuoa.
Na unakula pesa zangu.
Mimi sikuwa na nilikuwa nimekuamini sana na nilikuwa nimemkubali.
Wewe tu hii mambo yote tushaongea, tumeongea sana. Mimi nataka tu mjue.
Nataka tufanye kwa ufupi, tufupishe haya maneno. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, naweka kazi hii mkononi mwako, jinsi ulivyonituma siku ya kwanza na siku zijazo na siku zilizopita, Mfalme, bado naiweka na ikabidhi mkononi mwako. Tiana na mkabidhi dada mkononi mwako, na hao wengine walioko hapa Baba waweze kuwarahisishia mioyo yao. Mungu mweza yote, fungua, saidia yule dada ambaye aliyekuwa anasema na matatizo fulani sehemu na sehemu, Mfalme. Yule anayesafiri saa hii amesema anaelekea na safari yake sehemu na karibu kufika, Mfalme, uwe kiongozi, mwezesha ili apata kazi. Baba, tunashukuru, tunasema asante kwa majibu ambayo amerudisha. Wengi wamepona, wengi wamefanikiwa kazi, wengi wamepata watoto. Basi siku ya leo tunaikabidhi mkononi mwako, ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba tukuamini. Amen, amen.
Amen. So daktari.
Nilikuwa nataka sasa kurejesha swali langu ili huyu aweze kufanya lililomleta hapa. Maanake ulipigiwa simu na nikakwambia uje. Maanake ningetaka uje hapa kivumbevumbe ungekuja. Mimi huwa sifanyi kazi kwa kudelay sana. Nimetaka tu kwa kuheshimu, lakini sitaki heshima wale watu ambao hawaniheshimu. Kuna heshima zinafaa zikuwe zinaambatana. Kwa hivyo kwa heshima za sasa hivi huyu dada anahitaji kujua pesa ziko hapo na ngapi zimebaki, umrejeshe. Na huyu naye aweze kuwajibika. Tufanye haya mambo saa hii ili tuweze kukamilisha. Tiana, sitaki kubembelezana na hawa watu.
Ken, ile pesa ulinipatia 500,000 mimi niko nazo.
Ajieleze, maliza.
Na sasa hiyo si hiyo ndio ulikuwa umenipatia hiyo 5,000.
500.
500,000 ndio ulikuwa umenipatia. Na juu sijaanza biashara yoyote. Mimi sitaki mambo mingi, juu najua hata Ann amekasirika na venye tulipata ghadhabu ile siku ingine. Mimi sitaki mambo mengi. Mimi nataka tu nirudishe pesa ya wenyewe. Hebu turudishe pesa.
So madhe amesema anataka kurudisha. So utamtumia ama uko na cash?
Mimi nitamtumia.
Sawa. Ann, sasa tupee, leta simu akuwekee. Anakutumia na ana transact.
I just want my money.
Ngoja ngoja, rudisha hapo, mrudishie simu. Shikilia tu kwa mkono. Sasa haya, mpe sasa, chukua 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 sasa simu.
Haya, eka nini yako, eka account umpe, akutumie hiyo pesa 500,000.
Mpatie, eka tena password yako kwa hiyo. Kwa hiyo nini inahitaji tena password, nimpatie.
Na anatetemeka mkono.
Natetemeka. Mama anatetemeka mkono kwa nini? Umekula?
Nimeogopa sana.
Daktari si mzuri.
Na sitaki hiyo maneno.
Daktari si mzuri.
Ati nani?
Daktari wewe.
Daktari si mzuri.
Mambo ya daktari ni bwana.
Mimi sitaki mchezo. Wakati tunasema tufanye kazi, tunafanya kazi kwa umakinifu tena, sio kurusha rusha maneno.
Ni kitu ya wenyewe unafaa kurudisha. Na uangalie kama umeweka the right one.
Siku ingine Ken, usijaribu haya tena. Usijaribu haya tena.
Sasa utatuma mtumie 250 alafu tena
Natuma pesa ngapi kwanza hiyo?
How much are you
umtumie.
Nataka kwanza nitume 250.
sending? Na hizo zingine?
Nitatuma tu. Usiwe na wasiwasi Ann.
Iwezi kuja yote.
Kose.
Hasiwazi ingote.
Hakuna ati nikishasema nimesema.
Haya tuma basi mama.
Mimi sisemi mara mbili. Nikishasema nimesema, hakikisha
Hebu confirm.
Haya, acha ni confirm kama imenini.
Tiana confirm. Naye confirm.
Hebu confirm kwa simu yako kama imeingia. So if umetuma 250. Sasa acha kuwekea account tena utume zingine.
Iko imeingia.
Haya, mwekee nini? Mwekee tena account. Na by the way, kitu ya mtu, jasho ya mtu, don't eat something that does not belong to you. Achana nayo. Kitu ambacho si chako, leave it. Kiko na mwenyewe jamani, jasho ya wenyewe.
Na hii iwe tu funzo iwe funzo kwa wengine na kama hao kwamba kitu kisichokuwa chako usikitumie vile unataka.
Kwa wengine. Na nini simu yako umeweka light kidogo.
Hakikisha umetuma. Na next time ningependa sana uwe na cash next time.
Hebu angalia kama imeingia.
Manake sehemu za kutuma hivi tuma tuma unakata pesa.
So madhe ametupa guys, madhe hajaingia?
Bado.
Angalia vizuri. Unaona imerudisha message.
Mambo ya kutuma tuma hii saa zingine network na mambo mengine inaleta shida. Ila kilichotuleta hapa Tiana ni moja, huyu dada aweze kupata
Bora
Tuipe dakika kidogo.
haki yake.
acha tuipe time.
Juu bado haijaingia. But I hope ametuma.
Naona imeenda. Ni time nini tu. So my people, even my fans, usikule kitu ya mtu yenye doesn't belong to you.
Oh, ishaingia.
Ishaingia madhe. Thank you so much. Umerudisha pesa ya wenyewe. You are okay with you.
Hiyo ni ngapi ametuma?
Ametuma 500,000 yenye amesema alipewa. So pesa zingine
Lakini sina kitu ya kukushukuru.
daktari, what can you say about Ken? Ulituambia ulipea mama yako pesa. Zingine ziko, mama yako amesema ni 500,000. Zingine ziko wapi?
Najua huyu kijana
Hii Tiana kusema ukweli. Mashughuli shughuli hapa na pale.
shughuli gani?
Shughuli shughuli za hapa na pale.
Shughuli ulizotaka kufanya, ulizohitaji kufanya ni zenye huyu alikueleza ufanye. Shughuli unasema hizo ziko kwa mpango yake? Ziko kwa mpango yake?
Lazima kwa mpango yake
Sasa
Acha hata hivyo
lakini
ni shughuli gani unatuambia hapa?
daktari.
Ni shughuli gani unatuambia shughuli hazituhusu?
Above of it all nilikuwa namtumia bado pesa ya upkeep.
And that's why we are asking return the money.
Nilikuwa ndio unajua hata wewe mtu anakuanga tu mjanja. Wacha tu nikufunze kitu moja na hii maisha.
but
Huwezi tumia pesa zote hata hakuna kitu umeinvest. Juu nayo sasa unaona sahii hakuna kitu tutasaidiana after this, our relationship imeisha.
nilikuwa najaribu
Sasa unaona sasa hizo pesa hamkuwa wajanja. Unaona mnakula pesa na ujanja, lakini nyinyi mlikuwa mpango mlikuwa mmesema mnitambarize. Lakini sasa Mungu mwenye ako juu mbinguni anajua venye niliteseka nilipokuwa Dubai hadi nikafika mahali nikagonjeka. Eh?
Lakini kama mimi
Hakuna jambo lingine tunaambiana after this.
mamake, si sasa penye ulikuwa unanisaidia, sikuwa najua kama anakupeleka vibaya huku chini.
Eh, wewe ndio mamake ndio umemfunza huyu kijana hivyo. Mamangu mlimsaidia? My own mother. My own mother mwenye amenizaa yeye mwenyewe, amkuwa mna hata mtoto wangu jamani, hata mna utu ile hata utu.
but mamako ilikuwa responsibility yako.
Sasa
Na si alikuwa anakutumia umtumie.
Na nakutumia pesa.
Mbona angetumia mama yake, alikuwa anatumia mimi.
Ah,
Unajua pesa itabaki tu.
Bado unaongea vibaya.
okay.
So Ken, to cut the story short, I know Anna amechoka na hizi mambo zote.
Okay.
Ken, pesa utarudisha lini? Do you have the money?
Sasa
Eh, ako na hiyo pesa kwanza daktari?
mahali mambo imefika, huyu mama, nataka sana ufate vitu ambazo na maelekezo nitakupa.
Yeah.
Kijana, nisikize vizuri. Najua saa hii una pesa, lakini nakupa muda mchache sana. Kwa muda mchache, sitaki kutaja, lakini nakupa muda mchache sana wewe umesharudisha hizo pesa umezipata. Na mama wewe, najua kuna sehemu, kuna mambo mingi sana umeficha rohoni mwako, na najua kuna vitu zingine ambavyo sitaki kuvisema saa hii kwenye hili kamera. Nataka tu mfanye hili jambo kutoka hapa. Kitu cha kwanza, tunaanza na pesa, tusharudisha title deed na title deed bado si ndio hiyo tunamalizia hapa. Wewe kijana, toka hapa, nenda sasa hivi na kwa amri, nenda. Ukifika pale, kusanya hizo pesa zote zilizokuwa bebaki. Pesa ngapi? Mbekisha ngapi?
Amelipa 500 na title deed ni 800, that's come to 1 point
Unafuatilia hesabu isikuchanganye,
I'm following up my money.
1.3.
na msikuje kutupigisha hesabu 1.3.
Enye amerudisha sahii so far ni 1.3. Na alikuwa ametumiwa 2.1, so it will remain 1 point I want ama ni some cash.
1 1.1 ama 2 point ilikuwa.
Yeah, the remaining one.
Let me just do the math.
So inamaanisha hizo pesa zimebaki, nimekupa muda mfupi, tukipatana we umezirudisha tafadhali.
So Ken, umesikia daktari vile amesema. So to carry the story short, maneno mengi no. So as long as Anna atapata vitu zake, well and good. Daktari amesema kuna kitu madha ameficha. So let us wait and see what is it. Ni nini hiyo inaendelea. So guys, bye till next time.